Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa majina naitwa Hussein Arif Yusuf. Nipo hapa kwa niaba ya mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria almaruf Sheikh Arif Tanzania, mwenyekiti wa taasisi ya Khidmatul Umma. Naam, leo ikiwa tarehe 20 mwezi wa 3 2022, tupo maeneo ya Kiwalani hapa, na kama unaona nyuma yangu, alhamdulillah, tuko tunagawa chakula cha Ramadhani, futari tuseme, kwa familia 100 takriban na 12 kwa leo, na inshallah kesho kesho kutwa tena tutagawa kwa familia zaidi ya 300 400. Kwa alhamdulillah, ndugu zanguni, taasisi yenu ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii. Ndugu zanguni, jamii tunajua sisi ina mahitaji mengi sana, lakini mahitaji makuu mawili ya kimwili na ya kiroho. Ya kimwili ndugu zanguni ndo kama vyakula hivi mnaona, tunagawa vyakula kwa watu ambao wanahitaji vyakula kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yule ambaye atamtimizia haja nduguye basi Allah atamtimizia haja zake. Kwa hiyo ndio hivyo tunatimiziana haja hii ya kimwili, na vile vile nyumba zinatengenezwa kwa wale watu ambao wamepoteza nyumba zao katika mafuriko au zimeungua, au mtu ambaye hana nyumba. Nyumba nyingi sana tushagawa kwa watu ambao hawana nyumba. Kwa hiyo mahitaji ya kimwili kama hivyo, na mahitaji ya kiroho jambo la pili unakuta misikiti tunajenga, kazi ya dawa, kazi ya dini inaendelea. Kwa hiyo Khidmatul Umma ndugu zanguni imebase sana katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani ndo unakuja, sote tujitahidi sana tuchunge manake ile mipaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga siyam. Siyam mashekhe wanasema tofauti na saum. Siyam ukiangalia ni kufunga mwili mzima. Kwa hiyo mtu mikono yake ajitahidi asitafute cha haramu, atafute cha halali. Mdomo wake uzungumze mazuri, asisengenye, ili afike katika ile daraja ya takwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Fikra yake iwe nzuri, moyo wake uwe mzuri, uwe msafi, aache chuki, aache husda, miguu yake isiendee ya haramu. Kwa hiyo kiujumla mwili mzima anatakiwa afunge. Kwa hiyo ndugu zanguni, tupo kama nilivyosema kugawa vyakula hivi hapa kwa hao wanaohitajia. Na vile vile ndugu zanguni tunashukuru hao watu ambao wamesaidia taasisi hii ya Al Khair Foundation ambao tuko nao leo, tuko nao pamoja leo, ambao ndo wametoa vyakula hivi kwa hao watu ambao wanahitajia. Na vile vile nisisahau kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye ni rais wa Tanzania. Kazi kubwa anaifanya sana. Wallahi tunaona Tanzania sasa hivi nchi inavyoenda vizuri, amani, mambo mazuri, baridi, alhamdulillah, kutokana na juhudi zake. Na vile vile nisisahau kumshukuru mufti wetu, baba yetu, mlezi wetu, kipenzi chetu Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, ampe siha, ampe afya. Anafanya kazi kubwa sana. Siku zote huwa anaielekeza taasisi ya Khidmatul Umma sehemu ambayo kuna wanyonge, bwana wafikieni hao. Kwa hiyo alhamdulillah, jazakumullahu khair ndugu zanguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubali Khidmatul Umma, tuhudumie jamii.
Unaangalia Al Kheri Online TV.